Mheshimiwa Cyril Ramaphosa ndiye rais wa nchi ya Afrika Kusini, huku akiwa ni rais wa tano wa nchi hiyo. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba aliweza kuingia ofisini toka tarehe 15 Februari mwaka 2018 na msaidizi wake anafahamika kama David Mabuza. Mheshimiwa Matamela Cyril Ramaphosa ambaye ndiye rais wa South Africa this time around alizaliwa siku ya tarehe 17 Novemba mwaka 1952 huku akiwa anawakilisha chama cha ANC kwa maana ya African National Congress. Ndiye mtu ambaye amepewa mamlaka ya kuweza kuiongoza nchi ya Afrika Kusini. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba nchi ya South Africa kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2021 ni kwamba ina takriban wakazi milioni 60,142,978, lakini pia sensa ya mwaka 2011 inaonyesha kwamba ilikuwa na wakazi milioni 51,770,560, huku South Africa nzima ikiwa na eneo la kilomita za mraba milioni 1,221,037. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba nchi ya Afrika Kusini kwa mara ya kwanza kabisa ilipata uhuru wake mwaka 1910 na ilikuwa ni tarehe 31 Mei, lakini baadaye ilivyofika tarehe 11 Disemba mwaka 1931 ikapata self governance, lakini pia ilikuwa jamhuri toka tarehe 31 Mei mwaka 1961, lakini pia ikawa chini ya mkoloni, I mean ikajitoa chini ya mkoloni ilikuwa ni tarehe 17 Juni mwaka 1991, lakini ilifanyiwa democratization tarehe 27 Aprili mwaka 1994. Lakini pia unabidi ufahamu kwamba katiba ambayo wanaitumia South Africa this time around ni katiba ambayo ilireleasiwa tarehe 4 Februari mwaka 1997. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba South Africa tayari inayo taarifa kwamba msanii nguli kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na mzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahar the from Bongo Tanzania, wengi wakipenda kumuita Jeshi Tembo, wengine wanapenda kumuita Teacher pia, kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wako ndani ya mipaka ya South Africa this time around kwa shughuli zake za kikazi, na mwenyewe pia ameweza kuthibitisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram the way ambavyo ameweza kumove kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania kwenda South Africa kwa shughuli za kikazi. Na kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize anategemewa kuja kwenye performance ya show yake ambayo inafahamika kama Afro East Carnival ambayo itafanyika maeneo ya Tabata Shule, na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 5 Machi mwaka 2022. Na kikubwa tayari lineup ya wasanii tofauti tofauti wameshatajwa kutokana na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, huku msanii Jacob Olunga, wengi tukimfahamu kama Otile Brown all the way from Kenya atahusu, lakini msanii Skales all the way from Nigeria atahusu pia. Msanii Mario atakuwepo kuwakilisha Bongo Tanzania, lakini Harmonize mwenyewe Jeshi Tembo atakuwa anahusika katika show hiyo. Msanii Eddy Kenzo all the way from Uganda 256 atakuwepo, lakini mwanadada Dayna Nyange all the way from Morogoro Bongo Tanzania 255 atakuwa akihusu katika sherehe hiyo. Mtu mzima Awilo Longomba all the way from Congo atahusika pia, lakini Big Fizzo pia ni moja kati ya ambao watakuwepo. Bruce Melody all the way from Rwanda atahusika. Angela kutokea Konde Gang, Konde Music World pia ataweza kuperform katika show hiyo. Lakini mwanamuziki Alel Nego kutokea kule Ethiopia pia ni moja kati ambao atakuwepo Tabata Shule kuanzia tarehe 3. Lakini pia Amoni wa Central Zone all the way from Dodoma ni moja kati ya wasanii ambao wataweza kukiamsha. Balaa MC ni moja kati ya ambao watahusu katika sherehe hiyo, lakini pia Johnny Flog pia ni moja kati ya wasanii ambao watakuwepo. Kinata MC atahusu, lakini Ibla wa Konde Gang pia ni moja kati ambao watakuwepo. Ambalulu Kusa, Stamina Sholobwenzo all the way from group lao mpaka inafahamika kama Rostam, pia yeye pamoja na Roma Mkatoliki. Msanii Sarafina pia atahusu. Satibi ni moja kati ambao atakuwepo, lakini Maarifa kutokea kipande cha MMB Manzese Music atakuwepo pia, lakini Baddest 47 ni moja kati ya wasanii ambao atakuwepo katika show hiyo. Fik Fameica all the way from Uganda ataweza kuperform katika show hiyo, lakini msanii AT all the way from Zanzibar, wakimfahamu kama mfalme wa Zanzibar, pia ni moja kati ya ambao atakuwepo. Chide, moja kati ya vijana ambao limeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Alikiba Alikay for Real, Pia ni mmoja kati ya ambao watakuwepo katika show hiyo. Lakini Kill pia atakuwepo. Ben Pol, Ben Pizzo all the way from Dodoma, makao makuu atakuwepo. Mabantu group la vijana fulani hivi ambao ni mabenga killers fulani ambao ukisikia neno Gatsby afu ukasikia wanapenda kubenga na umeshajua kwamba vijana wawili hawa tayari wameshaingia stejini. Lakini mtu mzima Sholo Mwamba pia ni mmoja kati ya ambao walihusu kwenye album ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama High School, na yeye atakuwepo. Lakini msanii Dulla Makabila ambaye siku za nyuma alionekana kutofautiana na Konde Gang, lakini this time around yuko karibu na Konde Gang na ataweza kuhusu katika kanivo hiyo. Msanii mzee wa Bwax, mmoja kati ya wasanii ambao wamejitengenezea career nzuri kwenye muziki wa singeli, pia atakuwepo. Lakini msanii Lord Music, mzee wa Kubali Umeachwa, atakuwepo pia. Lakini na mtu mzima Kayumba ni mmoja kati ya ambao wataweza kutokea katika show hiyo ambayo itafanyika Tabata Shule na itakuwa ni March 5 mwaka 2022. Unaweza kuona the way ambavyo Harmonize amejipanga kuweza kushirikiana na wasanii wengi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini the way ambavyo ameweza kujitoa kwa namna nyingine kuweza kuifikisha Bongo Flava kule ambako inakuwa inastahili kuweza kufika. Hatujajua ni kitu gani ambacho ameenda kukifanya South Africa mtu mzima Harmonize. As you know kwamba this time around Netflix wametoa tayari trailer ya reality show ambayo inawahusisha wasanii na watu maarufu kutokea Afrika ambao inafahamika kama African Famous and Talented. Kwa hiyo huenda Harmonize akaweza kuhusika katika series ya Netflix, lakini bado hatujawa na uhakika. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huenda Harmonize ameenda kushoot video. Tunafahamu kwamba tunamdai music videos nyingi kutoka katika albamu yake ya High School ambayo aliachia Novemba 5 mwaka 2021. Na mpaka sasa hivi kwenye albamu hiyo tayari kasha release video mbili, ambapo alirelease video ya kwanza ambayo ilikuwa inafahamika kama Serious Love, lakini baadaye aliweza kurelease video ya pili ya ngoma ya pili ambayo inafahamika kama, baada ya Serious Love alirelease ngoma ambayo inafahamika kama We Outside. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen kwa Harmonize kwenda South Africa, lakini kikubwa ambacho hutakiwi kukisahau ni kwamba Harmonize mpaka this time around ni hitmaker wa ngoma ambayo inafahamika kama Homoyo Limits. Ni moja kati ya ngoma ambazo ameziachia siku 3 zilizopita. Watazamaji zaidi ya milioni 1,100,000 wameweza kutazama ngoma hii akiwa amemshirikisha mwanamama Jane Miso, lakini likes zaidi ya 30,000 zimeweza kuhusu katika ngoma hiyo. Kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ngoma hiyo imekaa namba 2 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini pia imepanda kwenye YouTube channel ya Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3 na .06, kitu ambacho si kidogo. Lakini comments zaidi ya 3,800 pia zimeweza kuhusika katika ngoma hiyo ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir from Mtwara, Tanzania. So let us wait and see tuone kitu ambacho happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. I got no more what to say. Ambacho nataka kukisema ni kwamba na sign out. Boom shakala.